22. Amen. Tasoma. Absalom na hao watu wote wa Israeli wakafika Yerusalemu, naye Ahithofeli alikuwa pamoja naye. Ikawa Hushai Mwariki, rafiki wa Daudi, alipomjia Absalom, Hushai akamwambia Absalom, na aishi mfalme, aishi mfalme. Naye Absalom akamwambia Hushai, je, huu ndio wema wako kwa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako? Ndio mstari mwingine. Verse number 18. Hushai akamwambia Absalom, la sivyo, lakini yule aliyechaguliwa na Bwana na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. Na tena ni nani ambaye yanipasa nimtumikie? Hainipasi kumtumikia mwanawe? Kama nilivyomtumikia baba yako, ndivyo nitakavyokuwa mbele yako. Verse 20. Kisha Absalom akamwambia Ahithofeli, haya, toa ushauri wako, tufanyeje? Naye Ahithofeli akamwambia Absalom, ingia wewe kwa masuria wa baba yako, hao aliowaacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako, ndipo itatiwa nguvu mikono yao wote walio pamoja nawe. Mstari wa 22. Basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini, naye Absalom akaingia kwa masuria wa babaye machoni pa Israeli wote. Baba wetu, tuko mbele zako, tunalibariki jina lako Bwana. Asante kwa sababu ya nafasi ya kulipokea neno lako. Nimesimama Bwana nikiwa mjoli wako ili nikaweze kunena na kanisa lako. Naomba hekima, naomba mtiririko, Roho Mtakatifu nisaidie ili hili neno likalete utofauti katika maisha yetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen. Ili ukaweze kupata picha story hii mahali imeanzia. Mfalme Daudi akiwa mfalme, kuna mahali alipitana na kijana wake anaitwa Absalom. Na alipopitana na kijana wake Absalom, Absalom akaanza kujitengenezea kambi yake na akaanza kujitafutia wafuasi wake, na akawa amefaulu pakubwa sana. Alikuwa na ushawishi mkubwa. Kuna watu walikuwa wakifanya kazi kwa ofisi ya baba yake, na Absalom aliweza kustadi wale watu na akaelewa vichwa vyao, akaelewa mawazo yao, na akawaangalia kadhaa, akajua ya kwamba na hawa nikiwashawishi wana uwezo wa kushawishi watu wengine wahame waje upande wangu, na wale watu wakawa wamefaulu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona imefika wakati hata Absalom amekuwa na nguvu. Sasa inafika wakati hata maandalizi inafanywa ili akaweze kufanywa mfalme katika Israeli. Ndipo tunaona kuna watu wamerudi upande wake. Na Biblia inasema ya kwamba meanwhile Absalom and all the men of Israel came to Jerusalem. So Biblia inasema ya kwamba kwa hivyo Absalom na watu wengine wakaja kule Jerusalemu, na katikati ya watu hao kuna mtu anaitwa Ahithofeli. Ahithofeli alikuwa ni mtu sasa, ni mtu alikuwa karibu sana na Daudi, wakiwa ni wale wako kule ofisini, wakiwa na huyu mtu mwingine pia anaitwa Hushai.
na wengine ambao walifanya kazi chini ya Daudi, lakini huyu kijana amewaleta upande mwingine. Kwa hivyo tunaona ya kwamba kuna huyu mtu anaitwa Ahithofeli, sasa ako upande wa Daudi na wameanza kufanya mikakati jinsi watageuza maisha au ufalme wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ni kijana ameungana na watu wengine na ameamua anataka kumsaliti baba yake, anataka kumwangusha baba yake. Shetani amemuingia kwa kiwango kikubwa, na ndipo ameweza kupata wafuasi, mmoja akiwa ni huyu nasema Ahithofeli. Na ninakuombea kwamba Mungu akuepushe na watu wanaitwa Ahithofeli. That is a spirit, na ni spirit mbaya sana. Kipata watu walio na roho kama ya huyo, unaweza ukajikuta mahali pabaya. So amepata kundi la watu na wameanza kupanga mambo, na naamini ya kwamba umepata hiyo picha. Na Biblia inasema ya kwamba na baadaye kukaja mtu mwingine, huyu anaitwa Hushai. Hushai naye alipokuja kwa Absalom, Absalom anamuuliza pale verse 17. Twende hivyo verse 17, kuna kitu anamuuliza. Aha. Naye Absalom akamwambia Hushai, je, huu ndio wema wako kwa rafiki yako? Mbona hukutoka pamoja na rafiki yako? So Absalom amemwangalia huyu Hushai, anamuuliza, wewe najua kwamba ni rafiki ya baba yangu Daudi. Sasa imekuwaje sasa tena umerudi na umekuja upande huu? Mbona hukukuja na rafiki yako? Nafikiri ni kama Absalom alikuwa ana wasiwasi. Sasa anashangaa huyu mtu mbona hajakuja na Daudi, au labda alikuwa anataka apime ajue uzito Hushai ako nao, ya kwamba ameamua kabisa kuondoka kwa kambi ya Daudi na aja katika kambi yake huyu Absalom. Na katika pale mstari wa 18, 18, Hushai akamwambia Absalom, la sivyo, lakini yule aliyechaguliwa na Bwana na watu hawa na watu wote wa Israeli, mimi nitakuwa wake na pamoja naye nitakaa. So anamhakikishia ya kwamba kwa sababu watu wamekuchagua, na pia ameongezea kwamba watu wamejifariji kwamba pia Absalom amechaguliwa na Bwana, lakini sio Bwana alikuwa amemchagua. Watu wamekaa na pengine wakampamba na wakamwonyesha kwamba anaweza akaongoza. So anasema ya kwamba kama watu wote wamekuchagua, basi hata mimi nimeona nitakuwa pamoja na wewe. Bwana asifiwe sana. Pamoja na wewe nitakaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilikuwa nataka nilete hiyo picha ili tukaweze kuielewa asubuhi ya leo. Lakini mada ya asubuhi yetu ya leo ni ya kwamba umepokea ushauri upi? What kind of a counsel have you received? Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee juu ya ni ushauri upi ambao umepokea, kwa sababu katika maisha tunayoishi, there is no man who is an island. Hakuna mtu ambaye ni kama kiziwa, lakini ni ya kwamba unaishi katikati ya watu, na unapoishi katikati ya watu, saa nyingine utahitaji ushauri hapa na pale. Na watu wengi katika maisha, outcome ya maisha yao yaweza kuwa kwamba imechangiwa sana na ushauri ambao wamepokea kwa watu. Yaweza kuwa ni ushauri mzuri au inaweza ikawa ni ushauri mbaya. Sasa inategemea ni nani ambaye amekushauri, uliangukia mikononi mwa nani ili akaweze kukushauri, kwa sababu ushauri uko. Napomwangalia Mtume Paul anapoongea na vijana wake akina Timothy na akina Tito, naona akiongea na kijana Tito na anamwambia wakati ya kwamba unaingia katika huduma kuna mambo utakutana nayo, na ningetaka unapokuwa pale kwa kanisa, labda kuna wale wamama wazee na kuna wale wamama vijana, young mothers, ya kwamba ni vizuri Ukawafundisha hawa mama wakubwa jinsi ya kuweza kushauri wale the young mothers. So kuna mambo kama hayo. Anapoongea na kina Timotheo, anamweleza mambo jinsi anastahili kukaa. Wacha uonekane ya kwamba you are presentable, you are acceptable. Kuna mambo utafanya hata unapokaa katikati ya watu, kuna mambo itakusaidia ili unapoongea katikati ya wazee, najua utaongea vipi. Unapoongea katikati ya vijana rika yako, uelewe utakuwa ukiongea kwa njia hii. Kwa hivyo hautaongea tu, lakini anampa ushauri. Amen. Na anampa ushauri mzuri wa kumsaidia kuweza kusonga mbele katika ile kazi ya huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu inategemea ni nani anapeana ushauri. So nimesema ya kwamba kuna watu wanajikuta wameangukia mahali pabaya kwa sababu ya ushauri ambao wamepokea. Nilikuwa nikiangalia maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 12, na Biblia inaelezea ni wakati kijana wa Suleiman alipofariki, akakabidhi uongozi wake kwa kijana wake ambaye anaitwa Rehoboam. Na alipomkabidhi uongozi, kuna watu walitokea waliposikia kwamba amekuwa mfalme. Biblia inasema ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye alikuwa anaitwa Jeroboam. Jeroboam aliishi wakati wa Suleiman, lakini kawa amepitana na Suleiman na ikabidi akimbilie aende akajifiche kule Misri. So aliposikia kwamba Daudi amepass, I mean Suleiman amepass, amefariki, akaona sasa arudi. Na aliporudi alitaka ajue msimamo wa huyu kijana ambaye amekuja uko namna gani. Na wakatumana na wakataka wajue huu kijana uongozi wake utakuwa vipi. Huu kijana sasa ambaye amekuja katika uongozi ambaye anaitwa Rehoboam atatuongoza kwa mikakati ipi? Na kukatumwa wazee waende washauriane na mfalme mpya, na wakamwambia, tunaelewa wakati baba yako alikuwa Suleiman, alikuwa kuna mambo alikaza sana, kuna nira aliweka nzito sana, hali za kazi, hali za kodi. So tulikuwa tunaomba ya kwamba kama as a servant, walitumia hiyo jina as a servant, ya kwamba kama unaweza kukapunguza mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ya kwamba yeye hakukubali, akakataa, na pia akatafuta ushauri kwa vijana. Na alipoongea na vijana wenzake, nao wakamshauri, hapana, hawa kile kinatakiwa katika uongozi wako, tangaza ya kwamba mimi uongozi wangu ni ya kwamba nitakaza zaidi. Bwana asifiwe sana. Na hivyo ndivyo ilivyotokea. Na kwa sababu ya hiyo ufalme wa huu kijana ambaye anaitwa Rehoboam ukaja ukakatika. So uongozi wake ukawa na matatizo mengi sana kwa sababu ya ushauri. So mimi nasema ya kwamba kuna nguvu imefichwa ndani ya ushauri, na ni vizuri uelewe ni nani anayekushauri. Ndio maana kama mimi mchungaji, labda ni kijana anataka kufanya harusi, atakuja kwangu au atakuja kwangu, na kuna ushauri huwa tunatoa kwa wale vijana, kwa sababu yeye labda hana experience na maisha ya ndoa, so anahitaji mtu amtayarishe, ampe ushauri ili aelewe ya kwamba unapoingia kwenye ndoa ni mambo gani labda utakubana nayo. So ni ya kwamba kama ni wewe mvulana tumekupatia huu msichana, uelewe ya kwamba huyu umeoa ni wako, huu sio wa familia, sio punda ya kazi umeoa. Huu ni msaidizi wako. Ninasema ni baadhi ya ushauri ambao tunawapea vijana. So uelewe ya kwamba Biblia ndio imesema na inatushauri, maana mshauri mkubwa ni Biblia. Anasema ya kwamba huu kijana, you shall leave your father and your mother and then you shall join your wife and you shall cling together, ya kwamba kutakuwa na kushikamana na mtakuwa kitu kimoja. So ni ya kwamba huyu mke umeoa sio wa familia nzima, ya kwamba sasa anapangiwa mashamba yote ya familia, yeye ndiye atakuwa kilima, ng'ombe zote za familia yeye ndiye atakuwa anazikatia majani. Hapana.
Bwana tusaidie sana. Haleluya. Na saa ingine maisha inaendelea na wengine wanajikuta kwa sababu ya kuingia kwingine, kwa sababu ya maushauri mabaya. Maana kuna ndoa zimekuwa na misukosuko kwa sababu ya ushauri. Ndoa zinakuwa na vita kubwa, hazina nguvu ya kusimama, maana kuna ushauri potofu ambao umeachiliwa. Baba ameketi labda na wamama wengine, na alipo labda washirikisha jambo analolipitia, ushauri wanaompatia, anapoenda kuapply huo ushauri, unakuta boma inasabaratika. Haleluya. Hii nafikiria kwamba ni mambo ambayo tuna experience nayo na tunakutana nayo na tunayaona. Kuna mambo unaweza ukashuhudia ukasema ya kwamba nyumba ya kaka yangu iliharibika au ilisabaratika kwa sababu kuna mtu aliingia, na alipoingia kuna ushauri alipeana na kuna mambo aliongea, na haya mambo yameleta shida. So ni juu yako. So mambo unayopewa, maana useme ya kwamba ni jambo moja kusikiliza, lakini jambo lingine kufanya maamuzi. Blessed be the name of the Lord. Na ni vizuri unapokea maushauri, counsel that is godly, ambao ni ya kiungu. Unapima unaona ya kwamba hii ni ya kiungu, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba ushauri wa Bwana ndio utakaosimama. Na ni vizuri uelewe ya kwamba ni nani naweza nikapokea ushauri kutoka kwake, ili ukaweza kusonga katika hiyo hatua ingine. Na ndipo hata mimi nikiwa mchungaji, nina yule ambaye najua kwamba nikiona kuna mambo yamesongea, maana kuwa mchungaji inamaanisha kwamba nimepita mambo yote. Kuna mahali nitahitaji mtu, kuna mahali nitamhitaji mchungaji wangu Reverend Joseph Mwaura, na nitampigia simu na nimwambia kwamba mchungaji, kuna mahali hapa ninaona hapajakaa sawa, kuna mahali nasikia kwamba ninahitaji wa intervention, ninafikia kwamba kufanya hivi, na labda niambie hapana, hautapita na njia hiyo, naomba upite kwa njia hii. Na najua kwamba ni mambo mengi nimemshirikisha, na jinsi anaponipatia mwelekeo nikifuata kweli, mwishowe nakuja kuona na ni kweli God gave me the right man. Bwana asifiwe sana. May God give you the right person who can give you the correct counsel. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye anayekushauri pasipo unafiki. Maana kuna mtu anakushauri kumbe ana benefit zake anataka kutoka kwako. Watu wameangukia kwenye mikono ya watapeli. Ya kwamba mtu anakushauri, kumbe ushauri anaokupatia sio ushauri ambao uko na Mungu, anatafuta that misleading counsel. Bwana Yesu asifiwe sana. Bad advice, it leads to poor guidance. Mwelekeo wako unaanza kuchukua njia isiyo ya sawa, na mwishowe you will end up as a failure. You will end up facing a lot of troubles and problems. Bwana asifiwe sana. Matatizo yanakuwa mengi, shida zinainuka. Unaweza ukafeli katika maisha kwa sababu ya ushauri ambao umepata mbaya. Unaweza ukafaulu katika maisha kwa sababu ya ushauri mzuri ambao umepata. Sasa ni wewe uombe Mungu akupatie mtu aliye mzuri ambaye anaweza akashauriana na wewe, kwa sababu kuna watu wana ushauri ambao hauna kiungu. Bwana asifiwe sana. Ushauri mbaya umesabaratisha familia, ushauri mbaya umesabaratisha vikundi au jamii, hata kanisa. Watu wanaketi kakundi fulani, wanaanza kakundi kama hiyo ilianzishwa na hao wapendwa, na wakawa na kakundi kao, wakaungana na Absalom, na Absalom akawa amesoma vichwa vya wale wapendwa waliokuwa wakifanya na Daudi, na akajua kwamba huyu anakuwa kisirani, huyu anakuwa kisirani, huyu anakuwa kisirani. Kwa hivyo nikitaka kuzusha, ninajua nitachukua huyu na huyu na huyu, lakini huyu na huyu siwezi nikachukua. Bwana asifiwe sana. Najua ukiona akikuchukua amekusoma akajua kwamba wewe unakuwaga ni mtu wa fujo, wewe ni mtu kisirani, wewe ni mtu kila wakati unakuwaga kinyume. Ninawajua hapa. Bwana asifiwe sana. Mimi ninawajua sana.
Bwana asifiwe sana. Sasa hivi unakuja kuniambia, lakini najua kwamba wewe hata najua kwamba unakuwa kisirani. Bwana Yesu atusaidie sana. Hallelujah. So ninasema hii kwa sababu ili unapoitwa kwa kakundi fulani, fanya mahesabu kwanza. Amen. Hallelujah. Usiwe kama Hushai, usiwe kama Ahithofeli. Na jambo ambalo linanichangaza hapa, kwa sababu Absalom ameamua kabisa kumwangamiza baba yake. Yaani hii ni kitu ameamua, na ndio maana amekusanya kundi lake. Sasa wako katika kambi yao na wanataka kushambulia, lakini hawajui ya kwamba Daudi alichaguliwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Achana na mtu ambaye ametiwa mafuta na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo mambo achana nayo. Wacha mtumikie Mungu. Mungu akitaka kumuondoa atamuondoa. Wewe ni upray nafasi yako. Ukianza kumrushia mawe, mpendwa, hautafaulu. Najua saa ingine unaangalia mwisho wa maisha ya Absalom inakupatia jibu ya kwamba na kweli ule mkondo, lakini wakati walikuwa wakiketi kwenye kikao wanaona wako sawa. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So huyu mtu ambaye anaitwa Hushai alipokuja na akajieleza ameamua kuungana na hii timu ya Absalom. Absalom anamuuliza Ahithofeli, alikuwa kama mshauri wake, ya kwamba sasa wewe unaona tufanyeje? Naye Ahithofeli ule ushauri ambao anaotoa ni ushauri ambao ni mbaya, na akamwambia Absalom, mimi vile ninaona, ili watu wajue kabisa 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 ya kwamba mnamuinukia baba yako. Nafikiri pale ni verse number 21. Verse number 21 nasemaje? Verse number 21, wacha tusome tusikie anasemaje. Naye Ahithofeli akamwambia Absalom, ingia wewe kwa masuria wa baba yako hao aliowacha ili kutunza nyumba, na Israeli wote watasikia ya kuwa umechukizwa kabisa na baba yako. Amina. So anamwambia, anampa ushauri Daud, anampa ushauri Absalom kile atafanya, ili kuna kitendo ukikifanya watu wote ambao wanataka kuwa upande wako, watu wote ambao wanataka uwe mfalme wao, watajua hakika wewe umeachana na Daudi kabisa kabisa. Maana usipofanya hivyo, labda watu watakuwa na wasiwasi, ni kama ni kweli, ni kama hujamwacha, ni kama huko. Lakini ukifanya hichi kitendo, ndipo anaambiwa ya kwamba mimi, ili watu wakubali ya kwamba umeachana na baba yako na umeamua kumweka chini na umeamua kuwa mfalme, na sisi ukikufanya hivyo tutakubaliana na wewe. Kile utafanya, utachukua wake wa baba yako au masuria wa baba yako ambao wamebaki, kwa sababu Daudi baada ya kuhangaishwa ni ya kwamba alitoka katika ule mji, na alipotoka katika ule mji wakabaki wale masuria wake. Na ndipo Absalom anaambiwa na Ahithofeli, anaambia kwamba sasa hawa wanawake wa baba yako, kile utafanya utawashukua na ukafanye mapenzi na wao au ukalale na wao. Huo ni ushauri unatolewa na mtu ambaye kichwa yake iko sawa. Bwana asifiwe sana. Unaona, when it goes to that extent, kwa sababu kile ninajua ni ya kwamba mambo ya mzazi wako, wacha hata hiyo ya kwenda kuchukua hao wanawake na labda alale na wao. Na mimi hata kutaka kushauri watu ya kwamba pengine baba yako ako na the small house huko kando, na wewe ni mtoto katika hiyo nyumba, hiyo vita huwezani nayo. Bwana tusaidie sana. Usijitafutie laana kujiingiza kwa vita ambayo imepita level yako. Praise the name of the Lord. Kuna mambo huwezi ukaingilia. Lakini sasa huyu ameshauriwa ushauri mwingine, anambia kwamba sasa wewe ukichukua hawa wanawake Na ufanye hicho kitendo na wao, hakika watu wote watajua wewe umeamua. Na sio hivyo tu, anaambia kwamba na kitendo hicho kikifanya hautafanyia huko ndani ya nyumba kwenye giza. Tunatengeneza dari ya kwamba utakuwa unafanyia juu, watu wote uwanjani wanaangalia. Hey. Nasema ya kwamba ni nani huwa anakushauri? Amen. Nani huwa anakushauri? Watu wengi wamepotea kwa sababu ya ushauri ambao wanaopokea. Just imagine mtu anamwambia hivyo ya kwamba kile utafanya pale verse 22, basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini. This is too much. Si, Bwana tusaidie sana. Hii imepita mipaka. Lakini ni kakundi ka watu kameitana, anasema leo tunamkomesha Daudi. Yaani hivyo ni kumkomesha Daudi. Wanasema hii lazima hapa tutafanya kitu mpaka Taveta nzima itasikia. Unajua kuna watu huwa wanajipiga kifua, huyo kiongozi au huyo pastor tafanya kitu mpaka atasikia. Anasema kwa basi wakamtandikia Absalom hema juu ya nyumba darini, naye Absalom akaingia kwa masuria ya baba yake machoni pa Israeli wote. Huyu anataka kusaidiwa, huyu anatakiwa apelekwe kwa psychiatrist apimwe, aonekane ya kwamba kweli kichwa iko sawa, because there are things that you cannot imagine. Hallelujah. This is too much. Hii imepita mipaka. Ni mtu ameleta ushauri, na kwa sababu huyu mtu kichwa yake ni kama imejazwa uji, hafikiri. Ndio nasema ya kwamba saa ingine unapiga mahesabu uone ya kwamba na ushauri huu ninaopewa kweli, huu uko na mwelekeo, huu ushauri uko na njia hii kweli ni sawa. Lakini pia nasema ya kwamba na Absalom akaamua. Najua kuna mtu nakuta kwamba shetani amemuingia sana. Sasa Absalom hakuona huyu ni baba yake, hakumhesabu kama baba yake, haangalii mahali wametoana na babake mpaka mahali amemlea. Na ndipo Biblia imetuelezea kwamba kwa hivyo kukatandikwa, wanasema wakamtandikia Absalom juu ya nyumba darini hema, na Absalom akaingia. Akaingia wapi? Kwa masuria ya baba yake, akalala na wale wanawake nje hadharani mchana, watu wakiangalia, kwa sababu amepokea ushauri ambao ni ushauri wa upotofu. Ndipo nimesema ya kwamba kuna mambo ambao tumepokea ushauri. So saa zingine tunatembea chini ya laana kwa sababu kuna mtu alituingiza mahali. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nikiangalia Biblia katika kitabu cha 1 Samuel chapter 24. Soma pale kuanzia mstari wa 4, 1 Samuel chapter 24 verses 4. Tunaona mtumishi wa Mungu Mfalme Daudi anahangaishana na Sauli. Sauli ndiye alikuwa mfalme kipindi hicho, kipindi hichi cha chapter 24. Wakati huu Samueli ndiye alikuwa mfalme wa Israeli, ndiye alikuwa mfalme wa kwanza katika Israeli. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yoyote utakayoona kuwa sawa. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. Siwache tuanzie mstari wa kwanza. Ikawa Sauli aliporudi baada ya kuwafuatia Wafilisti, aliambiwa ya kwamba Daudi yuko katika nyika ya Engedi. Verse 2. Ndipo Sauli akatoa watu 1,000 waliochaguliwa katika Israeli wote, akaenda kumfuata Daudi na watu wake juu ya majabali ya mbuzi mwitu. Akafika penye mazizi ya kondoo kando ya njia, na huko kulikuwa na pango. Sauli akaingia ndani ili kwenda haja. Sauli akaingia ndani ili kwenda haja, na Daudi na watu wake walikuwa wakikaa mle pangoni ndani. Verse 4. Nao watu wa Daudi wakamwambia, tazama, hii ndiyo siku ile aliyokuambia Bwana, angalia, nitamtia adui yako mikononi mwako, nawe utamtenda yote utakayoona kuwa mema. Basi Daudi akainuka akaukata upindo wa vazi lake Sauli kwa siri. And verse number 5. Lakini baadaye moyo wake Daudi ukamchoma kwa sababu amekata upindo wa vazi lake Sauli. Ndiyo vazi ingine. Akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamuona Daudi ambaye anataka kuuawa na Sauli. Sauli anatafuta kila njia ili amuue David. Na David kuna mahali ameenda kujificha kwenye pango. Na Biblia inasema ya kwamba na katika harakati ya Sauli akizunguka zunguka, akapata mahali angetaka kwenda kidogo kujisaidia au kupumzika kidogo. Na alipoingia mahali pale, Biblia inasema ya kwamba wale watu ambao walikuwa na Daudi wameinuka na ushauri na kumwambia kwamba hata maandiko imesema ya kwamba Bwana ataashiria maadui yako mikononi mwako. In other words, anawaambia kwamba vile sasa Sauli ndiye huyu, sasa ako katika uwezo wa mikono yako. Hii ni nafasi nzuri ya kumwangamiza na kumuua. Bwana asifiwe sana. So ya kufanya hivyo, alikata tu sehemu kidogo ya vazi. Na vile tumeendelea kusoma, Biblia imetuelezea vizuri ya kwamba Daudi alikuwa na sababu pale mstari wa 6 akawaambia watu wake, hasha, nisimtendee bwana wangu masihi wa Bwana neno hili, kuunyoosha mkono wangu juu yake, kwa maana yeye ni masihi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So Daudi alielewa Sauli ni nani katika maisha yake. So anapoambiwa amwangamize, anapoambiwa amue, ni kweli alikuwa na uwezo wa kumuua kila njia, na uelewe ya kwamba Daudi anatoroka maana Sauli anataka kumuua. Na sasa kuna chansi imetokea, Daudi anaweza akamuua, na watu wamemshawishi, wanamshauri uwa hii mtu, lakini yeye amekataa, anasema hapana, huu ni mtiwa mafuta wa Mungu, hata kama anatafuta kuniua, lakini huyu ni masihi wa Mungu, kwa hivyo sitaweza kumuguza. So ni ya kwamba Daudi hataki kikao chochote wanaweza kaa na watu wakijadiliana juu ya mtiwa mafuta wa Mungu ambaye ni Sauli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vikao vingine epukana nazo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata pale nyumbani labda ni kikao inapangwa ya kwamba huyu mzee leo ni lazima tumkomeshe. Hapana, vikao vingine ondokea. Blessed be the name of the Lord. Haleluya. Na Daudi akaweza kuponya maisha yake. Lakini tunaporudi katika kisa ambacho tulisoma kuhusu Absalom, amefanya kile kitendo na kuchukua wake wa baba yake na kufanya kitendo kichafu. Na ukiendelea kusoma hiyo mistari mingine utakuta mwishowe ni ya kwamba Absalom aliandaa vita ili apigane na jeshi la Daudi. Na wengi tunaelewa ya kwamba walipoingia kwenye vita na vita ikapiganwa kati wanajeshi wa Daudi na wanajeshi wa Absalom, na kule kikaumana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu akainua kiwango kwa sababu ya Daudi. Biblia inasema ya kwamba hata miti iliyokuwa kule kichakani au kule porini ilimpigania Daudi. Wanajeshi waliouawa na ile miti walikuwa wengi kuliko wale waliuawa na upanga. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu anasababisha wakiwa wanakibizana na jeshi la Daudi, kunatokea tu na kuta wanajeshi tu wanagongwa tu na miti, wanakufa ovyo ovyo kwenye kile kichaka. Na sio hivyo tu, katika kumalizia Biblia inasema ya kwamba Na Absalom akiwa amekalia kwenye farasi yake, wanatumia jina nyumbu, akawa ameketia na anakibizana na wale maaskari wa Daudi, ako kwenye harakati. Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anapita katikati ya kishaka, kwa sababu alikuwa na nywele ndefu, ile miti ikashika nywele yake. Bwana asifiwe sana. Iliposhika nywele yake, yeye anaonekana ameniginia ya kwamba ile nyumbu imeenda. Absalom amebaki ameniginia, nywele yake imeshikwa na kishaka. Na hivyo ndipo askari mmoja wa Daudi wakapata nafasi ya kuja kumuua Absalom. So Absalom akauawa, hakuona ufalme hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo alivyomalizia maisha, kwa sababu ya ushauri aliyofuata na ukamletea. Yeye alikuwa anaona kwamba ni sawa, lakini mchana wa leo nasema ya kwamba chunga sana ni nani ambaye anakupatia ushauri. Bwana asifiwe sana. Mwingine anaweza kuwa kwamba anakupa ushauri, kasema ya kwamba anakupa ushauri that is misleading, inakupoteza, ushauri ambao sio wa sawa. Amen. Amen, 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 amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasikia nisiendelee nikaweze kufika hapo kwamba Bwana akujalie hekima ya kuweza kufafanua ni lipi la kupokea na ni lipi la kuachilia. Mungu akupatie mwongozo ya kwamba ni nani atakayenisaidia katika ushauri. Ninahitaji kushauriwa. Ninahitaji kushauriwa. Nimesema kuna watu wamefaulu katika maisha, maana kuna mahali waliketi wakashauriwa. Sasa ingine hata katika biashara unakuta ya kwamba kuna watu wanatumwa professionals, wanakuja wanafundisha watu katika idara hii, wanawekwa wanapewa ushauri ili waweze kuwa na skills za kufanya ile kazi. Maana kuna mambo inahitaji mtu mwingine aingize mkono ili ukaweze kusonga mbele, lakini Mungu akupatie mtu aliye na mkono mzuri, amen, wa kusongeza mbele. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Haleluya, amen. Na naomba ya kwamba Mungu akuepushe na mtu anaitwa Ahithofeli. Nasema ya kwamba the spirit of Ahithofeli isipate nafasi ndani ya moyo wako. Blessed be the name of the Lord. Isipate nafasi katika maisha yako, isipate nafasi kwa mume wako, kwa mke wako, kwa watoto wako. Bwana kupatie washauri walio wasawa, ambao watakupa ushauri ambao utakuinua katika kiwango kingine. Haleluya. Kuna mashauri mengine inahitaji, labda unahitaji ushauri wa daktari. Juzi nilikuwa naongea na mzee mwingine, alikuwa akiniambia, "Bwana, mimi nishauriwa na mtu mwingine ninunue ile dawa ya Kimasai. Niliponunua kuweka kwa meno, meno yote imeenda chini." Na ni kweli, juzi niliona amereplace hiyo meno kwa sababu hakupata ushauri ulio wa sawa. Blessed be the name of the Lord. Hallelujah. So mwambie Bwana, Bwana niepushe na akina Ahithofeli. Yaweza kuwa hata katika maisha yako kuna mahali ulipitishwa, jinsi unavyo struggle katika maisha, destiny yako ilikuwa distorted, ilikuwa disturbed kwa sababu kuna ushauri ulikuja na ulipoingia katika maisha yako kuna mahali ililete shida katika maisha yako. Haungekuwa mahali huko, lakini kuna ushauri ulikutana nao na ukakuhangaisha na ukaanza kupoteza mwelekeo. Baba, ninakuinua mchana huu wa leo, ninalibariki jina lako Mungu wetu Bwana, kwa sababu wewe ndiye mshauri wa ajabu. Roho Mtakatifu, tunaomba mchana wa leo ukaweze kutupatia mwelekeo na mwongozo, ushauri unaotokana na wewe, ushauri ulio na misingi ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tupatie watu walio wasawa, watu walio na maneno ambayo imejaa hekima. Neno lako linasema in the book of Proverbs chapter 10 and verses number 10, from the mouth of the righteous comes the fruits of wisdom. Father, we pray, Father, this morning, the Lord, you give us people who are full of wisdom as they give us counsel, O dear Lord, it will take us to the next level. Hatutapata ushauri ambao Bwana ni wa kututesa na kufanya hatima yetu inakosa kuwa na mwisho mwema. Bwana, kama vile Absalom maisha yake alimalizia katika hali mbaya, maana alipokea ushauri Na akachukua kitendo kilichokuwa kiovu na kichafu, na hivyo ikafanya kuwa vita katika maisha yake. Baba, naomba ya kwamba kwa wapendwa hawa waepushe na kila ushauri, kila ushauri wa uchochezi Bwana bota waingiza katika mahali pa kujitafutia laana. Baba, waondoe. Baba, wapatie watu watakaowapatia ushauri ulio sahihi, ulio wasawa Bwana, katika jina la Yesu, ushauri uliojawa na hekima ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakubariki. Naomba Bwana mawazo yetu ikafunguke, kuelewa kwetu Baba kukafunguke, tutembee katika ushauri ulionyooka katika jina la Yesu. Neno lako lifanyike kuwa taa ya miguu yetu Mungu wetu, akili zetu zikafunguke, ili Bwana tukapokea ushauri ulio wasawa katika jina la Yesu Kristo. Bwana, tunakuheshimu Baba, tunakubariki kwa sababu wewe ni mwaminifu. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.